Gilly Bonny Online TV.
6 kile kifungu cha 3 hiki hasa ndio kinawafanya mje hapa, kwamba atakuwa huyo katibu wa mkoa atakuwa ndiye mkurugenzi wa uchaguzi katika mkoa. Nini maana kwa mkurugenzi wa uchaguzi? Yapi unatakiwa uyafanye kama mkurugenzi wa uchaguzi? Haya ndio mnakuja kumegewa, kuelekezwa na watoa mada walioandaliwa kwa ajili ya hii mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa kila jambo linalohusu uchaguzi, wewe utakuwa held responsible, umetimiza wajibu wako au kutimiza wajibu wako vizuri. Na wajibu upi? Kama ufahamu, ndio mahali pa kuufahamu, ndio mahali, ndio nafasi hii ya siku 3 ya kuufahamu wajibu wako kama mkurugenzi wa uchaguzi.
Tunayo michakato ya aina mbili. Kwanza ni mchakato wa ndani ya chama chetu. Tuna taratibu zetu za kupata wagombea, namna ya kuchukua fomu, kujaza, lakini baada ya hapo kuna vikao vinaendelea, kuna kura za maoni ili kuweza kuwapata wagombea katika ngazi za udiwani na ngazi za ubunge. Kwa hiyo ni lazima kama chama kijipange kuwaelekeza wakurugenzi wote wa uchaguzi ndani ya chama waweze kujua kanuni na taratibu na sheria zinazohusu uchaguzi wa ndani ya chama chetu. Lakini la pili sasa ni namna gani wanaweza kujua sheria na kanuni na taratibu za uchaguzi unaosimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bara NEC, lakini pia kwa maana ya uchaguzi wa Zanzibar unaosimamiwa na ZEC.
Mwaka 2015 ilikuwa sio kampeni ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu tunasema anaipenda CCM, tulishinda vizuri. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwa niaba ya watendaji wenzangu tuishukuru kamati kuu na sekretarieti kwa kutuandalia mafunzo haya. Naamini mmetujali, tunawashukuru sana sana. Wengi tutaondoka hapa tofauti na tulivyokuja, na kwa mujibu wa katiba yetu na majukumu tulionayo, tuna kazi kubwa kwenda kuifanya. Tunaahidi baada ya mafunzo haya, kwanza tuna deni kubwa la kwenda kutekeleza haya ambayo katiba inatutaka na haya ambayo umetupatia, lazima tukatekeleze na tuweze kuwa na majibu yenye tija kwenu, ili mjue kwamba faida ya sisi watendaji ni ipi. Na hakika kila mmoja hapa sura yake ni ya matumaini na ana hamu ya kufanya kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.